Asante sana, tuko hapa na tunamshuhudia msanii Diamond Platnumz akiwa ameshuka. My brother, hongera kwa performance nzuri.
Salama kaka. Nashukuru sana mkuu.
Wewe ndo msanii pekee ulipata nafasi ya kuzunguka na kumkaribisha rais, na hii sio mara ya kwanza kuizungumzia hiyo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niseme ni bahati na nafikiri kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, kushukuru chama kuniamini, kuwashukuru uongozi mzima na watu wote ambao wametoti, niwashukuru sana. Najua nimekuwa nikiwaomba mara nyingi bana, nikija kufanya show napenda nifanye na nyinyi, na wamekuwa wakinifundisha, wakinielekeza bana, utapiga kipande hichi kipande hichi. So mimi nawashukuru sana. Na kama mwanamuziki, kama mwana CCM, kupata bahati ya kumuingiza mwenyekiti ni heshima kubwa kwangu, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Kwa neno la kumaliza miaka 48 ya chama, ukiwa ni msanii umeona mengi chama wamefanya, unaweza ukaeleza vipi kwa kijana wa Kitanzania?
Mimi nataka niwaambie kitu vijana wenzangu ambao najua pengine wengi watambui. Mimi nimebahatika kutembea nchi nyingi sana. Niwahakikishie, niwathibitishie Watanzania wengi, sisi tumewazidi nchi nyingi kwenye maendeleo. Nchi nyingi sana sana. Mimi nimetembea nchi nyingi, Burkina Faso, sio Kameruni, nimeenda nchi nyingi sana. Ila Tanzania ni miongoni mwa nchi chache zenye mafanikio. Na mafanikio kuitengeneza kwa ukubwa wa nchi kama hii jamani, sio kitu chepesi. Amani tuliokuwa nayo, na mimi naamini wanajitahidi kiasi kutengeneza fursa. Na wakumbuke pia katika nchi ya Tanzania ndio nimetoka mtu kama mimi, ametoka mtu kama Millard, ametoka Joseph Kusaga, ametoka Majizo, ametoka Mzee Bakhresa, ametoka Rostam, ametoka nani Mo Dewji, ametoka Ghalib GSM. Yaani kuna watu wengi wametoka na kufanikiwa. Amani kitu cha kwanza. Kitu cha pili, fursa zinazotengenezwa lazima sisi tuwe watu wa kwanza kuzikimbilia na kuzifanyia kazi. Tukibaki mtaani tukulalamika, tunaweza kila atakayekuja atalalamika. Na ndio maana unaona kila rais atakayekuja watu malalamiko haishagi tu. Lakini kila rais akija analeta maendeleo makubwa. So lazima na sisi tujiassess, tuangalie ni upande gani tufanye nini kwa maendeleo yapo. Yes.